Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa nafasi zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula Zerili Paula akiwa na enjoy kweli kweli, akiwa anacheka na mpenzi wake na akisikiliza wimbo wa kwake Marioo, na naambia wimbo huu bana ameimbiwa huyu dada Paula, ndo maana na enjoy. Paula ni kama vile wanadai kwamba wengine ni kama vile hana furaha hivi, alafu pia wasema kwamba amepoa sana siku hizi, ni tofauti na jinsi ambavyo alipokuwa anaanza mahusiano na Marioo, kidogo alikuwa na mshamsha, lakini huenda anaweza kuwa na msongo wa mawazo. Unajua, katika kitu ambacho mamake mwenyewe mzazi anasema kwamba huwa kinamuumiza Paula ni ile skendo ya kwamba ameshare mwanaume mmoja na mamake. Hicho kitu huwa kinamtoa kwenye leli, kinamuumiza kweli kweli. Sasa walimwengu ndivyo wanasema hivyo, wanasema kwamba hana furaha siku hizi. Watanzania wameshamuona kama vile hana furaha, lakini ukiangalia hapo anatabasamu, mbona anacheka tu, mtoto wa watu ana raha kama zote, lakini anamwambia kwamba analazimisha hiyo furaha, ila haipo furaha for real. Mtu angalie kwanza hiyo video ameweza kupostiwa hapo, tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na kwenye peji ya Udaku. Kama unataka kuangalia wasema, yani Marioo hii nyimbo kamwimbia kabisa shoga yangu mamae, video itoke tu jamani, na challenge tuanze kujikatisha mauno, ngoma ni kali kweli kweli. Wasi kwamba mbona mikelele tu hata aeleweki anaimba nini huyu. Wanasema kwamba ina maana hujasikia hapo uno ndembe ndembe, au wewe huelewagi hata usikiagi. Wanasema kwamba Ulaya ni Ulaya tu jamani, udangaji ni udangaji tu jamani. Huyu Paula ni mdangaji tu, hana lolote la kunishawishi mimi zaidi ya kusema ni mdangaji. Kwamba huyu Paula ni mdangaji tu. Kwa hiyo anakwambia nakaona ni kadangaji, na baadaye katatoka tena kwa huyu Marioo katenda kwa mwanaume mwingine, lakini Paula anakwambia huyu ndo wa mwisho, na mamake pia ambaye ni Kajala anasema kwamba hataki kumuona mtoto wake anapitia situation ambazo sio nzuri, manake leo yupo na mwanaume huyu, kesho tena ataenda kwa mwanaume mwingine. Hicho kitu kwa kweli yeye kama mama hapendezwi nacho. Sio mama tu, hata wanaume pia, kuona binti yako leo yupo labda na Omari, kesho anaenda kwa Jackson, kesho kutwa anaenda kwa mtu fulani, na kwa sio ushikaji. Kwa hiyo kama mzazi lazima ukemee tabia kama hiyo. Huyu bado akamwambia kwamba huyu mtoto ni mdangaji, sasa kwamba huyu akaja akamwambiaje, ndio maana uko na 3 followers leo ulisahau kumeza dawa ya akili, afagia kwako kwanza. Maana unamwongelea Paula ambaye ni mtoto mdogo hivyo na akili kweli. Wasiko mambo ni moto my love. Wasikwamba vimeno vifupi na fizi mpaka maka. Wasikwamba udangaji ndo anauweza mpaka afike miaka 25 atakuwa sehemu zake za siri ziko wazi kama soko la Kariakoo. Yaani huyu binti anawazaga tu wanaume muda mwingi, hawazi vitu vingine. Wasikwamba sijui anawapaga mbona Rayvanny alikuwa hivyo hivyo. Wasikwamba kuna kelele sana lakini hata simsikii anachokiongea huyu binti. Hakatoto kamepoa kanakula la dudu la yuyu la kwake Marioo, kanapendeza kwelikweli, wala kana shida, kako vizuri mno. Wasa kwamba The Real Paula mwambia Marioo aje aongeze nguvu za kiume ili awe ana matangazo ya dawa haya. Kwa hiyo hapa anatafuta wateja, anaambia kwamba mwambie Marioo aje aongeze nguvu za kiume ili pale ambapo mtakuwa mnakutana nyie kimwili basi akuzagamue kweli kweli, yani mpaka uombe po. Sasa kwamba Paula mimi nampenda sana tu jamani, hata kama akimsema vipi still, huyu mimi nakaonaga ni kastaarabu kwanza. Alafu unamlinganishaje Paula na watu wenu? Kila mmoja ashinde mechi zake jamani, kila mmoja ashinde za kwake. Paula ni mzuri. Yaani Paula mimi nikimwangalia na Fahyma nikamwangalia, basi naona Paula yuko mzuri mara mbili ya Fahyvanny. Fahyvanny akiona hiyo comment ya hivyo anaweza karusha ngumi. Fahyvanny ni mtu ambaye kwanza anajikubali, Yaani anajikubali kwelikweli, alafu anajionaga yeye ni mzuri kuliko maelezo. Kwa unapokuja kumwambia kwamba hana uzuri wowote, basi ujue hapo unatafuta kesi nyingine ambayo haipo. Unasema kwamba huyu anasemaje huyu? Kila mwaka ni yeye tu, kila mwaka ni kila siku ni Paula, kila mwaka ni Paula. Tafuteni watu wengine wa kuwazungumzia. Hawana matukio ndio maana hawazungumziwi. Utazungumzia mtu ambaye hana matukio jamani? Ungekuwa na matukio wangezungumziwa. Kwa hiyo mkae kutulia jamani, acheni mbambamba. Unasema kwamba nasemaje? Pesa kidogo, mambo ni mengi kwelikweli, mambo ni mengi kwelikweli. Unasema kwamba na ile love you jamani, Paula wangu mimi kipenzi, wewe ni rafiki yangu. Wasema Marioo katika kitu alijitafuta na akajipata, basi ni kuwa na huyu mwanamke hapa alijitafuta na akajipata kwelikweli. Mimi namkubali sana, yaani kama nikumkubali basi mimi ni shabiki yake namba moja. Kwamba Marioo alijitafuta na hatimaye akajipata. Kama ni mpenzi basi amepata, lakini wengine ndio hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, wacheni wa enjoy jamani, wacha watu wa enjoy, wacha watu wapate raha na burudani. Basi kwamba huu mwaka Paula ka trend sana na bado tu mambo yanaendelea, mambo yanaendelea, hatujui yatafikia wapi, ila ajitoke mitandao ya kijamii kwanza, achane na hizi kiki za kijinga, maana huwa zinatoa mastaa wengi kwenye njia. Kwa akiendelea hivyo hivyo kujiaminisha atakuja kujuta baadaye. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wiki umetoka hapo chini hapa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baada ya kengele unaigusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa hizi ambazo daily sisi tunapita nazo, ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. Endelea kuenjoy, usitoke, usikae mbali kwa updates nyingi ambazo kila siku asubuhi, mchana tunakupatia mwanafamilia wetu wa 2GETHER Online. See you once with me again. Ciao.